Kuiba, yaani unavyoonekana kwa muonekano wako. Mtu anaweza kujua wewe ni mwizi, unajua wewe ni mtu ambaye ni mtaratibu, wewe ni mtu mwema ambao unaweza kusaidia mwenzako.
Aya, utarudia tena kuiba?
Hapana.
Umeshajua gharama ya hiyo mali ni shingapi?
Ndiyo, naomba unisamehe, sitorudia.
Nataka
200,000.
Ni nini ulichoiba?
Zulia.
Hem, lionyeshe vizuri ilozulia.
Ili tulione.
Aya, liweke vizuri lilivyokuwa zamani. Aya, unawaambieje wezi wengine wanaoiba?
Naomba wasirudie tena kuchukua vitu ambavyo sio haki yao.
Wanaoiba.
We mwenyewe si haufanani na kuiba?
Ndiyo.
Kwa nini umeiba?
Nataka kama hivi Aisha iba mara ngapi tujue.
Ndio hivyo, naomba tu wanisamehe, lakini sitorudia na hapa yani iwe mwisho.
Atutania huyu, yaani huyu kila
Ongeza sauti. Sasa mbona ongea sauti ndogo?
Ulishaiba mara ngapi? Ushaiba mara ngapi?
Eh?
Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Sasa tunakwambia bei.
Ongea basi, ongeza sauti, ongeza sauti.
Ndio naambia wasije kurudia kwa sababu haki ya mtu huwa haipotei.
Hili koli imeenda naki
Naomba
We kwa nini uliingia tamaa ya kuiba?
basi tu ni tamaa, naomba unisamehe sana.
Hamna mtu kuingia hapo, baki hapo hapo.
Lakini uliiba kweli. Kwa hiyo nawashauri wengine wasiibe tena, si ndio?
Ndiyo.
Tulieni.
Kwa hiyo tunaomba ulipe angalau nusu ya hiyo gharama ya kitu ulichoiba.
Tulieni hapo hapo.
Ndio nikwambia naomba tu wanisamehe, sitorudia tena.
Dada, hemu muheshimu mali za watu.
Hamna, tulieni tuna tutawaletea picha.
Sawa.